Yaani mtu anasimama anasema hamna kilichofanyika, na wewe unaona inawezekana eh? Wakati unaona kabisa mgao umepungua. Niwatie moyo, tumefanya kazi kubwa katika ilani ya chama na tumeanza kubadilisha hali ya mji wetu. Tukajenga hoja ya pili ya mradi wa pili wa maji. Mradi huu ni mradi wa maji mserereko na kupampu yanatoka chanzo cha Lugenge. Na hili nataka niliseme vizuri, kwa sababu kuna mtu anaongea anasema, wanasema mradi wa Lugenge, ule mradi ni wa siku nyingi, tumeufanyia kazi, tulitoka tukiwa madiwani. Anasema hivyo eti mradi wa Lugenge tunaosema sisi, anasema ulikuwepo siku nyingi. Amechanganya. Tuna kamradi kadogo ka chanzo cha Lugenge, kametoka Lugenge, Kiaula, Kisilo mpaka Utalingolo, bilioni 1.2. Maji yanatoka kwenye hayo maeneo. Ingawaje nilikuwa kule jana, wana changamoto za hapa na pale. Bilioni 1.2 huo mradi ni mradi wa kwenye vijiji, chanzo chake ni Lugenge. Sisi tuna mradi mwingine mkubwa wa Lugenge, bilioni 8.9, bilioni 1.2 mradi wa zamani, bilioni 8.9 mradi mpya mkubwa. Makamu wa Rais alikuja akafungua matanki makubwa pale lita 200,000 maeneo ya Ramadhani pale karibu na hospitali. Sasa na sisi tunaona hivi kweli kwamba hakuna kitu kimefanyika. Mradi wa Lugenge kilomita 20 za bomba kutoka chanzo mpaka kufika kwenye matanki, kilomita 17 za mtawanyo wa maji maeneo mbalimbali. Mradi huu uko 89%. Mradi huu tuna uhakika kwenye mwezi wa 10 utakuwa umefikia 100% kwa sababu wanakamilisha. Ndugu zangu, mradi huu kwa kiasi kikubwa utapunguza shida ya maji maeneo hasa ya hospitali yetu kuu ya rufaa, kata ya Ramadhani kwa ujumla wake, Wikichi mpaka Mgodechi. Maana yake ni kwamba maji ambayo yalikuwa yanakwenda maeneo hayo na yalikuwa yanakuja huku kwetu, sasa yatakuwa yanakwenda kule tu, na huku tutakuwa na chanzo kingine ambacho kitaweza kusustain. Tumefanya jambo kubwa, mna haki ya kusema, kutembea kifua mbele, msichanganyikiwe au kuchanganywa na maneno ya watu wanaofanya siasa ya maji. Kama kuna jambo sitakubali Njombe ni siasa ya kijinga ya maji, kwa sababu tumefanya kazi kubwa na matokeo yanaanza kuonekana na matokeo makubwa yatakuja. Kwa hiyo niwaombe sana wana Njombe,